Milele na maisha ya milele katika raha. Sasa mwenyewe uchague. Je, unatamani kuingia katika maisha ya raha milele? Au je, utafata ile maisha ya mateso ya milele? Hapo ndipo sasa kuko ngoma. Hata uambie mwanadamu kama kuna mateso ya milele hata kubali. Wakati anasinzia mzuri, analalia godoro, anakula vizuri, hata kubali, sababu hajui mateso. Lakini wale ambao wanaishi katika maisha ya mateso, na wao pahali pa kushika neno la Mungu, nao wanaanza kulaumu Mungu na kumhukumu. Uko mateso duniani unahukumu Mungu na haujali mateso ambayo unaishi nayo. Hii mateso ya duniani ni ya muda, lakini kuna raha ya milele. Mungu atuwezeshe sana. Kila mmoja ajue ya kwamba kuko siku tutasimama mbele za Mungu na kila mtu atatoa ripoti ya kazi aliyotenda chini ya jua. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amen. Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Mhubiri wetu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Hili ni neno nzuri sana, neno linajenga Wakristo na kuwaonesha ya kwamba tuko wasafiri. Lakini kuko wengi ukimwambia ya kwamba tuko wasafiri, anakwambia aseme duniani kama mbinguni, aseme kama ulikuwa na raha kuko, anasema ti kama ulikuwa na raha duniani, aseme na mbinguni utakuwa na raha, duniani kama mbinguni. Aseme na hiyo ni amri ya Mungu, aseme duniani kama mbinguni. Banakamatiaka kwa ako ka msemo. Tuombe Mungu ajili ya neno ya leo. Mungu mtakatifu, tunasema asante kwa ile neno la leo. Mungu la kutuonesha ya kwamba tuko wasafiri, hatuko kwenye dunia hii. Tunaombea hata wenye walisikia hili neno pia nalo liwajenge, liwe neno la kuwageuza, iwe nyundo la kuwapiga na kuwageuza, kwa kuwa Bwana, bila kugeuka hatutaona ile ufalme wa mbingu, kwa kuwa dunia imejaa upuuzi Bwana, imejaa upuuzi, imejaa kugeuka, kugeuza neno. Baba, wewe mwenyewe umetujua na kutambua, utuwezeshe Bwana, utuwezeshe ili neno libaki katika nafsi zetu na liendelee kutujenga. Yote tunayakabidhi wewe Mungu mzima, tunaomba na kushukuru ni katika lile jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Inafika wakati ya kuombea mahitaji na kwa mwisho tutaombea kutawanyika. Tunamwomba ndugu Charles aombee mahitaji yetu, ni mengi wapendwa. Na kwa mwisho tutamsihi Pastor aombee kutawanyika. Muwe karibu na Mungu awabariki.
Baba mtakatifu, Baba mweza yote, uliyeumba mbingu na dunia, wewe ndio tunatia mbele zako, tunakuinua tukisema hivi Baba, oh, inuka mahali pale unapokaa kwenye kiti cha enzi ili usikilize waja wako. Maombi tunapoomba, mahitaji yetu unayafahamu. Lakini ombi kubwa analeta hapa ni la kazi lako Baba. Kazi yako inayumbayumba kati yetu, kazi yako inayumbayumba katika wanadamu. Wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Nakuomba uimarishe kazi yako ndani mwetu. Na kuomba Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo, tunakuomba utende miujiza ndani mwetu, ili tuongoze, ili tufike kwa salama. Na kuomba mfalme wa falme, ili tuwezeshe tusije tukayumbishwa na mwovu shetani atubebe huku na huku, ili tuikae ndani mwako, tuikae kwenye njia, tuikae kwenye line yenyewe unahitaji, tuikae ndani. Na kuomba Baba Yesu, kazi yako endelee mbele. Na kwa hiyo mahitaji ni mengi, hayo yote yako katika hiyo kazi yako. Kuna wagonjwa, kuna wenye wana mahitaji mbalimbali, hasa wamama wenyewe wanahitaji kuzaa, Kuna wengine wana shida nyingi mbalimbali, wenyewe wako magerezani, wenyewe wako hospitalini, wenyewe mahali popote walipo wakiwa na shida, lakini kazi yako ikiendelea mbele, hao wote wako katika kazi yako na utatenda miujiza, bila kukuonyesha wale wenyewe waliogoma, wale waliogoma kuokoka, waliogoma kwa neno lako, walio hawataki hata kulisikia, wale ndio wanaleta tatizo kubwa, kwa kuwa ndoo wanakuwa na sumu za kurushia waja wako ili warudie nyuma. Na kwamba Baba Yesu tende miujiza. Kwa hiyo wale wanayogoma waweze kusikiza neno lako na warudishwe kwa upole wako, na jina lako liendelee kutukuzwa katika dunia hii. Mfalme wa falme, hao wote nawakuonesha, nakuonesha ndugu wa pastor, nakuonesha mke wake, nakuonesha mke wangu, nakuonesha ndugu kiongozi wa siku ya leo. Tenda miujiza juu yao, kwa mahitaji yao yote tunafahamu, watendee miujiza. Majirani yetu tunawaombea wote, tunawaombea, mfalme wa falme, tende miujiza juu yao, na sisi wote kwa ujumla, kazi yako endelee mbele. Nasema asante katika jina la Yesu, tuomba hivyo, amen.
Ah.
Mungu Baba yetu, tunashukuru kwa yote ambayo imetendeka hapa. Tulipoanza tulikualika na sasa tunataka ondoka. Tunahitaji Bwana uende pamoja na kila mmoja wetu. Neema yako itutawale kwa siku kuu hii ya Pasaka. Bwana, Pasaka iwe ya amani na usalama kwa sisi sote, kwa sisi ambao tumekuwa hapa na wale ambao wametusikiliza. Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo itawanyike pamoja na kila mmoja wetu. Amena.
Amen.
Mm.